Team Kadala, mambo vipi? Mpo poa? Nawapenda. Bado sijasuka nywele. Yaani mimi ni mvivu kwenye mambo ya kusuka nywele jamani, msipate kusikia. Yaani ule muda ule naona ni bora nikae hapa kwangu nifanye mambo mawili matatu kuliko kwenda kupoteza muda saluni. Yaani saluni anatupotezeaga muda jamani. Usipime. Kwa hiyo napata shida sana yani kupata muda wa kwenda wapi kusuka. Nawapenda sana. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite Minerals. Tanzania nzima, yani dunia nzima, Tanzania peke yake ndo tunapata nini? Tunapata madini ya Tanzanite. Yaani Mungu ametupendelea sana jamani. Clap for God. Pigie makofi Mungu. Mpigie makofi Yesu. Mpigie makofi Roho Mtakatifu. Big up Sir God. Hey, jamani nimekuja kuwaambia umuhimu wa kutandika maranda kwenye chumba cha kuku. Kuna mtu ameniuliza kuna umuhimu wa kutandika maranda kwenye chumba cha kuku na yale maranda yanatolewa baada ya muda gani? Maranda huwa hayatolewi mpaka siku unauza au kuku kama ni broiler. Kama ni broiler, maranda hayatolewi mpaka unauza au kuku. Unachofanya yakichafuka unayabadilisha. Maranda yanakuwa ya rangi ya njano kama ni ya mpunga. Lakini maranda kama ni ambao yanakuwa ya mchanganyiko wa rangi nyeupe, njano, nyekundu, inategemea na rangi ya mbao yenyewe. Sasa ile rangi halisi ya maranda ile ndio yanakuwa safi. Wakitumia wiki 2 yanakuwa yamechafuka kabisa, yameshakuwa mbolea, yanakuwa nyeusi kabisa. Kwa kama inakuwa nyeusi kabisa, meaning imechafuka, haitakiwi kuendelea kukaa hapo, inatengeneza unyevu. Ule unyevu unyevu ule unaleta magonjwa kwa kuku. So unatakiwa uyatoe mapema sana maranda, yakichafuka tu unayatoa. Utajuaje kama maranda yamechafuka? Utajua kwa sababu yanabadilika rangi. Inakuwa ni nyeusi, mikojo na kinyesi cha kuku inabadilisha rangi ya maranda kabisa kabisa. Kutokana na hiyo, maranda yakiloa yakiwa na unyevunyevu, kuku anapata nimonia. Kama ni wadogo wanapata nimonia, kama ni wakubwa wanakula uchafu ambao tayari una majimaji. Ule wenye majimaji ni rahisi sana kumpa kuku magonjwa kuliko uchafu mkavu mkavu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kubadilisha maranda. Muda wa kubadilisha maranda wewe utayaangalia yamechafuka. Hata wewe mwenyewe ukiingia mle kuhudumia unajisikia ukakasi, unajisikia vibaya kwa sababu maranda yamechafuka, unasikia hata pa kukanyaga upaoni, hata kama umevaa buti bado utaona tu ukikanyaga unaweza ukateleza hivi. Yaani kinyesi kinakuwa tayari kimeloa sana. Hata wao kwenye kukaa wanakaa kwa kuchagua na wanakaa wanajikunyata hivi, wanajikunyata hivi, wanajikunyata hivi. Sio afya kwa kuku. Kwa hiyo unatakiwa utoe maranda yako mara tu unapoona maranda chumba kimechafuka. Unakwangua mbolea ile yote unatoa, unafagia vizuri, unamwaga maranda mengine unawatandikia. Na ukiwatandikia, wakati unatoa yale maranda, angalia jinsi wanavyokaa hivi, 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 wanajikunyata hivi. Ukitandika utaona wanavyoruka rigi kule mbio, huku wanapishana, wengine wanapigana, yani ni eka eka ukiwatandikia. Kuku wana akili. Kuku wana akili, wana akili sana. Kwa hiyo angalia rangi ya maranda yako, lakini angalia hali ya kuku. Hawachangamki, hawasikii vizuri, wanasikia tabu hata wao. Lakini kwa faida yako wasipate magonjwa, wasife. Kwa lazima unabadilisha. Mimi wanabadilisha maranda kila baada ya wiki 2. Kila baada ya wiki 2 naweka maranda ya kutosha, lakini nabadilisha kila maranda baada ya wiki 2. Gazeti unapopokea tu wale vifaranga, unakuwa umeweka maranda chini afu juu umetandika magazeti. Yale magazeti siku ya kwanza unawawekea chakula pale kwenye gazeti. Siku ya pili kwenye gazeti, ya tatu unaanza kuwawekea kwenye vyombo vyao, vyombo vitatu vinne unawatawanyia mle. Yakikaa siku 3 siku 4 hivi unaona kabisa wanachimba mpaka wanafikia maranda, kucha zile zimeshaanza kuwa kali mpaka wanafikia maranda. Kwa hiyo unatoa magazeti, unaacha maranda sasa. Kwa hiyo wanaanza kujirusha kwenye maranda, wanajirusha kwenye maranda. Baada ya hapo wataendelea vizuri kabisa. Hautapata shida na kuku wako hawatapata shida, na wala hautasikia kuku wako wamekufa, kwa sababu maranda yako ni makavu, wanakaa sehemu kavu, hakuna unyevunyevu, hakuna magonjwa, hakuna uchafu. Kwa hiyo mimi nabadilisha baada ya wiki hizi 2.
Gazeti natoa baada ya siku 3, siku 4. Ila maranda kila baada ya wiki 2 nabadilisha. Yanabadilika rangi kabisa. Yaani wala wewe mwenyewe tu huwezi kuvumilia. Kwa hiyo lazima uhamishe, uwaweke sehemu fulani, au huku sasa walikochafua unawaacha kidogo, unasafisha kule, unatandika kama chumba chako kikubwa, unatandika vizuri, unawahamishia kule. Lakini kama ni hicho hicho, maanake lazima uwatoe, uwaweke kando, usafishe, umwage tena maranda, alafu waingize tena. Habari tu ndio hiyo, nikuja kuwaambia ndugu zangu kwa sababu nawapenda sana. Swali lolote uliza hapo, mimi nitakujibu. Uliza swali lolote lile unalotaka kuuliza, wewe uliza hapo, mimi nitakujibu. Mimi nawapenda sana. Naomba tu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Mambo ni hivi. Tuendelee kumshauri dada yetu Mariam na mumewe ili kwamba mambo yao yaweze kufikia tamati, na tuwaombee pia ili ndoa yao iweze kukaa sawa. Sawa jamani? Nawapenda.